Movie yetu inaanza na tukio la Septemba 11, 2001 wakati mnara wa kituo cha biashara cha kimataifa ulilipuliwa. Tunaenda katika nyumba ya mtu anaitwa Ali Amil ambaye ni Mwiraki lakini anaishi Ujerumani. Ali alikwenda kuswali lakini ghafla mtu anakuja kwa nyuma yake na kumvisha mfuko mweusi kichwani na kumteka nyara. Ghafla inaonekana kwamba Ali yuko pamoja na kundi la watu wengine wamevalia mavazi kama wafungwa wa Marekani. Ali anapelekwa katika moja ya gereza hatari zaidi huko nchini Cuba baada ya kuteswa kwa njia za kikatili zaidi. Ali na wafungwa wengine wote wamewekwa katika vizimba vidogo vidogo vya chuma na wanatazamwa na askari. Miaka 4 baadaye tunamwona askari wa kike wa Marekani anaitwa Amiko aliacha familia yake na marafiki zake kujitolea kuitumikia nchi yake. Kisha tunawatazama wafungwa wote wakipinga kufungwa kwao na kuteswa. Afisa huyo anamweleza Ko na wengine kuhusu mfumo wa ulinzi wa gereza hilo. Kila askari anapaswa kuangalia wafungwa kwa saa 12, baada ya hapo zamu yake inaisha. Afisa huyo pia anawaeleza askari kwamba moja ya jukumu lao la msingi ni lazima wazuie wafungwa hao kujiua. Anawaambia kwamba si lazima kwa wafungwa hao kuwazuia kutoroka kwa sababu kuna kuta ndefu zenye ngome kubwa, hivyo haiwezekani kwao kutoroka. Anawaambia kwamba ufuatiliaji ni mgumu zaidi, ni kama makabiliano kati ya wafungwa na askari. Mmoja wa askari anauliza jinsi ya kuwasafirisha wafungwa, lakini afisa huyo anamwambia kuwa wafungwa wana haki, lakini walio gerezani hawana haki yoyote. Anawaomba wawatendee kikatili na kifedhuli kwa jinsi watakavyo. Afisa huyo anawaonyesha askari sehemu muhimu katika gereza hilo kama vile chumba cha kuongozea watu, chumba maalum cha makamanda, chumba cha silaha na chumba cha mwisho ni chumba cha kupumzika askari. Kisha askari wote wapya wanajitayarisha kwenda kwa wafungwa. Afisa huyo anawaambia kwamba kila mmoja ni lazima adhibiti sehemu fulani ya mwili wa mfungwa huyo kwa sababu mfungwa huyo ni hatari na msumbufu sana. Mfungwa huyo anaitwa Haji na wafungwa wengine wote wanamwogopa. Kazi yako ilikuwa ni kuweka sawa mkono wa kulia wa Haji. Wanaenda kwa mfungwa huyo na wanapoingia kwenye selo yake, Ko anachanganyikiwa, hajui cha kufanya. Anajaribu kudhibiti mkono wake wa kulia lakini anamzidi nguvu na kuuachia mkono na mfungwa anampiga. Lakini askari waliweza kumdhibiti mfungwa huyo. Mfungwa anapotoka nje anamtemea mate Ko. Mfungwa huyo amehamishwa sehemu nyingine baada ya kumaliza misheni yake ya kwanza, na wanapopanda basi na kisha askari wengine walio pamoja naye wanaanza kumcheka kwa kile kilichompata. Alipofika sehemu ya kulala, anampigia mama yake na kumweleza kuhusu siku yake ya kwanza kazini jinsi ilivyokuwa mbaya. Mama yake anajaribu kumshawishi aingie katika mahusiano ya moja kwa moja na mfanyakazi mwenzake, lakini anakataa. Siku iliyofuata kazi yake ilikuwa kuwapa wafungwa vitabu. Kisha anamfikia mfungwa Haji aliyempiga na kumtemea mate. Anamgongea na kumuuliza kama anataka kuchukua kitabu, lakini mfungwa huyo alikuwa na wasiwasi na kuendelea kumlaumu. Askari mmoja anaingilia kati na kumwambia mfungwa tulia. Askari anampa mfungwa huyo kitabu, lakini mfungwa anakataa kuchukua kitabu. Kisha anakamilisha jukumu lake la kusambaza vitabu, anamfikia mfungwa wa selo namba 471, ni mfungwa wa Iraq Ali Amil. Ali anaomba ampe Harry Potter kitabu cha 7. Anakipata kitabu na kumpatia. Walakini anamwambia kwamba si kitabu hicho, anamwambia hii ni sehemu ya 6 ya kitabu. Mrembo anaendelea kutafuta lakini hapati kitabu. Ali anamwambia kwamba ni kwa miaka 2 sasa amekuwa akiomba kuletewa kitabu hicho, walakini hakuna anayetimiza ombi lake. Kisha anaomba kupatiwa kitabu kingine. Walakini askari mmoja anakuja kwa Ko na kumwambia kwamba muda wake umekwisha. Siku iliyofuata akiwa zamu ya kulinda eneo alipo Ali, Ali anajaribu kuzungumza naye lakini anampotezea. Anamwambia kwamba hakuna kitu kinachofanana kati yao cha kuwafanya wazungumze. Ali anajaribu kumuuliza huku akimchokoza. Mrembo anakasirika na kumtaka nyamaze, lakini anamwomba amletee maji, kisha ananyamaza. Anachukua maji kutoka kwake na kisha anamwagia uchafu. Kikosi cha awali kinaitwa ni kikosi ambacho huletwa ikiwa kuna ghasia na hatari gerezani. Wanamwagia maji ya machozi. Kisha mrembo anafua nguo zake na meneja wake anamwomba apumzike, walakini anakataa. Alibaini kupitia kwa mmoja wa askari kwamba adhabu aliyopewa Ali ilikuwa ni kali sana na ni ya kuhamishwa kila baada ya masaa 2 kwenda katika selo mpya. Adhabu hii ni aina ya mateso ya kisaikolojia. Baada ya kumaliza zamu yake, wanaenda na wenzake kutumia muda baharini. Kisha siku iliyofuata akiwa zamu, anabaini kwamba Ali ni mchoraji mzuri sana. Dakika chache baadaye anamtazama Ali akihamishiwa kwenye selo nyingine. Amechoka sana kutokana na kukosa usingizi kwa sababu anahamishwa kila baada ya masaa 2 kwenda katika selo mpya. Anamwonea huruma, kisha anaamua kukagua mafaili yake. Anatazama picha zake akiwa ameteswa vibaya sana. Anabainisha kwamba Ali ni mmoja wa wafungwa wanaotembelewa sana na madaktari wa magonjwa ya akili kwa sababu ya hali yake ya akili kuchoka. Ilipofika zamu yake, Anamtazama Ali akichora kwenye kipande cha karatasi. Anamwambia kwamba alimaliza kusoma vitabu vyote gerezani na akaamua kuvumbua mchezo wa kadi ili kujipotezea muda. Anamuuliza kuhusu sababu ya kumtendea vibaya kiasi kile, ingawa maneno yake ni mazuri kwake tofauti na wafungwa wengine. Anamwambia kwamba Wamarekani wanajaribu kujifanya kuwa ni watu wazuri, lakini ni wabaya sana. Anamwomba nyamaze. Anamwambia kwamba alitafuta kitabu alichoomba walakini hakukipata. Alipobaini hilo, anamwomba msamaha kwa jinsi alivyozungumza naye muda mchache uliopita. Baada ya miezi 8 tangu Ko kuwa pale gerezani, ghafla wafungwa wanagoma kula pamoja na kunywa, na sababu wanayosema ni kutaka waletewe mashine ya kufanyia mazoezi. Mkuu wa gereza anakubaliana na hilo, walakini anatoa sharti moja kwamba ni marufuku kwa mfungwa yoyote kuitumia mashine hiyo pindi itakapoletwa, na hii inachukuliwa kuwa ni aina ya mateso ya kisaikolojia. Baada ya muda tunamwona Ali akicheza mpira. Mrembo anajaribu kuzungumza na Ali na kumwambia kwamba wafungwa wote watiifu wanaruhusiwa kucheza mahali pamoja. Anamwambia kwamba analijua hilo, walakini anachukia kumtii mtu mwingine. Anamwambia kwamba ikiwa atakuwa mtiifu, mkuu wa gereza atamruhusu kucheza na wafungwa wengine. Walakini mmoja wa maafisa alikuwa akimwangalia Ko akizungumza na Ali. Anaamua kumpigia simu na kumwambia kuwa ni marufuku kuzungumza na mfungwa yoyote. Afisa huyo anamlazimisha Ali kuoga mbele ya Ko. Mrembo anawasilisha ripoti kwa afisa wa gereza kwa kumlazimisha Ali kuoga mbele yake, huku akisema kwamba jambo hilo ni ukiukwaji wa sheria. Msimamizi wa gereza anaposikia hilo, anamuuliza Ko kama ana hisia zozote na mfungwa huyo. Anamwambia kuwa ripoti hiyo itawasilishwa mwezi ujao. Pia alipata habari kwamba askari mmoja alijaribu kujiua kwa sababu ya ugumu wa kazi hiyo. Mmoja wa askari anamwambia Ko kwamba wafungwa hao walikuwa ni sababu ya tukio la Septemba 11. Anamwambia kwamba hii siyo sawa kwa sababu watu waliofanya hivyo walikufa ndani ya ndege na mkuu wa operation hii alikufa. Lakini askari wanaendelea kusisitiza kwamba wafungwa hao ndio waliosababisha mlipuko huo. Anagundua kwamba amehamishiwa zamu ya usiku. Jambo hilo ni adhabu kwake kwa sababu ya mazungumzo yake na mfungwa Ali. Siku zilipita na Ali alikuwa akingoja kumwona Ko bila kujua kwamba zamu yake ilikuwa imehamishiwa usiku. Ghafla usiku unafika na Ko anakuja, walakini anamkuta Ali amelala, japo anahisi uwepo wa mtu. Anainuka na kumwangalia Ko, anajaribu kuongea naye, walakini anamtaka alale. Walakini anamwambia kuwa hawezi kulala kwa sababu ya mwanga, na anagundua kwamba askari huwa wazimi taa na hii inawafanya wafungwa kulala kwa shida. Anamwambia kuwa hakuna anayemwamini anapomwambia kwamba yeye sio gaidi na hafai kuwa na kundi lolote la wagaidi. Anamwambia kwamba anaishi Ujerumani na anamuuliza kama amewahi kusafiri kwenda Ujerumani, walakini anamjibu hajawahi kusafiri nchi yoyote katika maisha yake. Anamwambia hii ni mara yake ya kwanza kuondoka Marekani na kuitumikia nchi yake. Anatamka neno la Kijerumani lakini hajui maana yake. Wanabaki kucheka pamoja. Anamwambia kuwa kila mwaka mnamo Agasti wanabadilisha walinzi. Anamwambia kwamba hivi karibuni kutakuwa na walinzi wapya. Mrembo anabaki kushangaa kwa sababu Ali anajua habari hizi zote gerezani. Amebakiza mwezi mmoja tu kuondoka. Anamuuliza atafanya nini baada ya wajibu wake kukamilika. Anamwambia kwamba atasafiri kwenda nchi za ulimwengu na atakwenda Ujerumani. Anamwambia hapendi wazo la kubadilisha walinzi kwa sababu walinzi wapya huwatendea wafungwa kama wanyama. Anamuuliza kuhusu yale aliyojifunza wakati wake wote wa kuwa pale gerezani. Hakujua cha kujibu wajibu nini, na aliona unyama na unyanyasaji ambao wanawatendea wafungwa. Walakini baada ya kugundua hilo, Ali anajaribu kujiua na anashangazwa na hilo. Anamsihi asimwambie mtu yoyote kuhusu hilo. Anatoa chupa iliyokuwa ndani ya kuruani yake ili aweze kujiua. Anamsihi asijiue. Anamweleza kuwa wakati wa kukamatwa kwake na uchunguzi wake, askari mmoja alijua kwamba hakuwa na hatia na hakufanya chochote, na kwamba askari huyo alijaribu kumtoa, walakini mmoja wa watu alimzuia. Kisha askari yule akaenda kwa Ali na kumwambia kwamba hawezi kumtoa gerezani na kwamba akimtoa gerezani hakuna mahali popote duniani ambapo angeweza kwenda kwa sababu ya kesi yake hii yenye sifa mbaya. Anamwambia upendo wake kwake, ingawa anajua uhusiano wao hauwezi kufanya kazi zaidi. Anaamua kumwambia Ali kwa jina lake na anaishi Florida na pia anampenda sana. Anamwambia kuwa yeye ni askari tu na hana uwezo wa kumtoa gerezani. Anashusha pumzi, ananyosha mkono wake ndani ya sel na kuchukua chupa kutoka kwake. Anaushika mkono wa Ali na kumfanya hisi kwamba anampenda. Agasti inafika, ambayo ni wakati wa Ko kumaliza utumishi wake pale gerezani. Anachukua vitu vyake kurudi katika nchi yake. Tunamwona askari mpya anakuja badala ya Ko na kusambaza vitabu.
Ali anagundua kuwa kuna kitabu cha Harry Potter sehemu ya 7 kimeletwa. Anachukua kitabu na kuona ujumbe kutoka kwa Ko ambapo alimtumia kitabu hicho. Anaanza kusoma kitabu kwa shauku kubwa. Tunamwona Ko kwenye basi akilia baada ya kujua kwamba hatoweza kumsaidia Ali. Alichukua pamoja na michoro ambayo Ali alikuwa akiichora. Anahamia mahali papya kwa kazi mpya, wakati Ali anabaki gerezani chini ya mateso makali. Kama umeipenda movie hii, tunaomba like na kusubscribe katika channel yetu ili tuweze kukuletea mwendelezo ni nini kilitokea baada ya Ko kuweza kuondoka na Ali kubaki ndani ya gereza. Ulikuwa nami mimi Mr. Muhtasari.